Unapokuwa afisa habari wanavyokuuliza maswali na wewe lazima ujibu kutokana na maswali jinsi yanavyokuja. Ahmed hakutegemea kwamba kama Simba anaweza kapoteza mechi zote tatu, lakini kwenye kuzungumza hili ili watu wafurahi, watu walikuwa wamenuna, midomo inanuka. Kwa hiyo ili watu wacheke, akaongea neno lile, lakini sio Simba ya kwanza kufungwa mechi tatu mfululizo duniani. Ina maana timu zinazofungwa mechi tatu, nne, tano zote zinakuwa zinagawa utamu, sio kweli. Yaani kwenye matokeo ya mpira kuna matokeo tofauti. Kwa hiyo hata yeye neno lile nadhani alilizungumza, alilisema ili watu wafurahi comedy. Na naona watu wamelichukulia kama lile jinsi lilivyo.
Anaishi nalo kweli.
Mwisho wa siku tuache lilivyo, lakini ukweli unafahamika kwamba Simba ni nani katika ukanda huu.
Sawa, tuanzie hapo hapo Shabani, mmepoteza mchezo wa tatu kwenye michuano ya CAF Champions League. Ni sahihi kusema bye bye?
Kwenye mashindano haya ya klabu bingwa hatujafanya vizuri kuanzia mechi ya kwanza, ya pili mpaka mechi ya tatu. Hatujafanya vizuri kwa sababu unapoenda kushindana nia kubwa ya kwanza kabisa ni kuweza kushinda. Lakini tumepoteza mechi nyumbani ambako na ndo tuna mategemeo tuchukue pointi 9 nyumbani. Tumefeli nyumbani, tumebakiza mechi mbili nyumbani. Lakini bado tuna mechi moja ugenini. Kwa hiyo kwa upande tumefanya vibaya. Na kufanya kwetu vibaya, mi naweza nikasema tumejitia shoti wenyewe. Kwa sababu Simba tunajua kabisa kwamba mashindano haya ugumu wake na ukubwa wake uko wapi. Lakini hapa katikati kumekuwa kuna milolongo mingi sana katika klabu yetu. Kila mtu anazungumza lake, wanachama wanaongea lao, mashabiki wanaongea lao, viongozi wanaongea lao, kuna watu sio wanajiita ma influencer sio wanazungumza lao, sio yani kila mtu anazungumza lake.